Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Ataifikia kama akimpa nafasi ya kucheza. Ni kama anavyofanya kwa Kisinda. Kisinda pia he's not fit. He's not kwenye standard. So, unaelewa? Hata sometimes najiuliza why? Kwa nini kasi anapewa nafasi? Lakini pia sometimes unaingia kwenye viatu vya coach, he knows ana quality. Umeelewa? Lakini hiyo quality hawezi kuipata kama ataendelea kukaa kwenye bench. Hiyo quality ataipata kama atapata nafasi ya kucheza. So ndio kitu ambacho kinatoka kwa Lomalisa. Amefika kwenye hiyo level, confidence yake imeongezeka, unaweza kumuona comfortability ambayo yuko nayo akiwa na mali mguuni. Ambacho kinanifurahisha ni delivery yake. Umeelewa? Yaani ni fullback ambaye akishafika kwenye eneo la mwisho, anajua pasi yake iko wapi. So ile tu unapiga cross ni kama unabashiri kwamba huu mpira bwana unaweza kumkuta mtu, unaweza no, no, no. Akifika kwenye eneo la kutoa pasi ya mwisho, he knows kwamba nampigia Irene hii pasi, amemuona. You understand? So nafikiri anaendelea kuimarika, atafika kwenye standard ambazo zitakuwa ni nzuri zaidi.
Katika dirisha hili dogo la usajili, wapi ambapo unaona kabisa hapa Yanga wakicheza cheza Februari watatolewa mapema ama shughuli yao itaishia mapema hapo?
Nafikiri kwenye Yanga wanahitaji kuimarisha kwenye midfield. Viungo walionao kwenye ligi yetu hii wako quality hali ya juu sana. Aucho, Shua, Fei, kina Aziz, hasa kwenye wasiwasi wangu kwenye eneo la defensive midfield. Kwa sababu huku unakwenda Afrika kuna qualities, na ukiwasikiliza Yanga wanazungumza kuhusiana na semifinal ya kombe la shirikisho. You understand? Sasa semifinal maana yake unazungumzia top 4, top 4 ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Vigogo wale wako.
Sawa? Ukizungumza top 4 ya kombe la shirikisho barani Afrika unazungumza TP Mazembe, unazungumza Pyramid, unazungumza USM Alger. Umeelewa? Those qualities. Umeelewa? So ukienda huko kusema kweli unapaswa kuwa na at least pale ndani viungo vijana ambao wana work rate kubwa. Aucho is comfortable na mpira, ni mzuri sana akiwa na mpira. Lakini matatizo yatakuja kuonekana kwa sababu hawezi kucover distance kubwa kwenda kunyang'anya mipira.
Naam.
So mnahitaji kidogo kijana ambaye ana hayo mapafu. Umeelewa? Yaani mtu ambaye ataisaidia Yanga once ikiwa haina mpira.
Kama mkata mume fulani.
Yes, sisi huwa tunaenjoy sana timu ikiwa na mpira, wanapasiana, lakini mpira ni moment hizo. Tukiwa na mpira tunafanyaje? Tukiwa hatuna mpira tunafanyaje? Sasa hamwezi kuwa ni timu ambayo nyie ni wazuri tu timu yenu ikiwa na mpira. You understand? So nafikiri wanahitaji huyo kiungo pale ndani, kama wakimpata wakichanganya na quality za kina Faisal, kina Azizi, kina Mayele, they've got qualities. Nafikiri wanaweza pengine wakaachieve hicho ambacho wanakiota.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.